Kama tulivyowaambia kwamba tupo kwenye shughuli ya Aisha na hapa pembeni tuna bonge la bwana, jamaa lenye miraba yake, lakini tangu nimfahamu jamaa hajaki kukonda. Kwanza, mambo vipi bro?
Poa poa, vipi hali?
Safi. Wewe jina nani? Kila mtu anatamani kukufahamu.
Naitwa Mahege Ngozi, nafanya sanaa ya uimbaji Tanzania.
Sanaa ya uimbaji Tanzania. Kwanza naomba nifahamu siri ya mafanikio yako, yaani kadri siku inavyoenda unazidi kuwa handsome boy na unazidi kuwa kijana.
Ndio.
Hebu tuambie nini hasa mafanikio, na mwili bado unaendelea kuja juu.
Hamna, unajua katika harakati za utafutaji, kadiri vile Mwenyezi Mungu milango anavyoifungua, basi unazidi kunawili. Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu analeta wepesi, tunazidi kupendeza.
Natamani ama watu wanatamani kufahamu kipaji cha uimbaji.
Ndio.
Kuna mtu alifahamu kama una uwezo wa kuimba ama wewe mwenyewe ndio ulijua kwamba mimi naweza kuimba?
Ndio. Kipaji changu kiligunduliwa na mzee wangu, Mzee Ngozi, ambaye ni mlezi katika sanaa yangu. Bwana aligundua kipaji changu kwamba naweza kuimba. Kwa hiyo yeye alikuwa amenipa moyo na kuendelea kunifunza niweze kuwa mwimbaji bora. Kwa hiyo kadiri vile nilivyokuwa naishi na mwenyewe hiki kitu nakipenda, unajua. Kwa hiyo nimejikuta nikiwa naendelea na nafanya kilicho bora mpaka sasa hivi watu wananifahamu.
Unaimba tu ama na kuandika pia?
Mimi kazi zangu zote naandika mwenyewe.
Kweli?
Kweli kabisa.
Kuna moja ya jisongi moja hivi nadhani naweza nikakurudisha nyuma. Kuna nyimbo moja uliandika inaitwa Ninaye.
Ndio.
Nadhani unaikumbuka
Kweli kitambo sana. Naikumbuka na nimeiandika mwenyewe yote ile nyimbo. Naikumbuka sana, muda sana, sikumbuki mwaka gani lakini naikumbuka.
ile nyimbo bwana? Ukiangalia mahadhi yake
Ndio.
yalikuwa kama anataka yafanane na uandishi wa mzee, yaani ile baba nimesikia.
Ndio.
Kwanza niambie siri ya ile nyimbo, nini ambacho kilichokufanya mpaka ukaiandika ile nyimbo? Nini ulichokiwaza ama kitu gani ambacho ukasema hii nyimbo naomba nimwandikie, kwa sababu ile nyimbo ulivyoiandika kuna mtu kama inamgusa. Hebu tuambie.
Hamna, mimi huwa nikiandika na natazama zaidi jamii na uhalisia wa maisha yetu ambayo tupo nayo sasa. Unajua baadhi ya familia bado zina ule utamaduni wa zamani kwa kulazimishana kuolewa kwa mtoto. Kwa hiyo hata kama mtoto ana uhuru wa kuchagua yule anayempenda, lakini kwa sababu familia wameona mtu fulani afai, anafaa huyu, basi wanamlazimisha. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisitengeneze kitu cha kufikisha ujumbe kwa hadhira? Lengo langu kuwasihi jamii na kuifundisha kwamba tuishi hivi na mtoto ana machaguo haya na mzazi ana nafasi hii katika maisha. Basi ikawa ni sababu ya kuandika ile kazi.
Natamani kufahamu changamoto gani ambazo unazipitia hasa kwenye swala zima la uandishi.
Uandishi kila siku changamoto kubwa, unatakiwa uandike kitu ambacho kikipite kile cha mwanzo. Hiyo ndo changamoto kubwa. Leo hii naweza nikaandika kazi, kila nikifikiria ile kazi iliyopita ilivyopokelewa na kuwa na hofu sasa hapa inabidi nifanye hivi ili iwe bora zaidi. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo inanisumbua sana kichwa, inanifanya niumize sana akili. Hii ndio changamoto kubwa katika hii kazi. Naangalia, je, watu wataipokea kama ile ama itakuwa down ama itakuwaje, lakini kwa sababu ndo sanaa tunatakiwa tufanye, basi tunafanya.
Sawa, kuna nyimbo moja ya taifa, hiyo nyimbo ambayo popote utakapopita ama itakapopigwa lazima unasema kabisa huyo ni Mahege.
Sahihi. Ndio.
Hebu niambie ile nyimbo ya taifa inaitwaje kwanza?
Ile inaitwa Nataka Nimroge ama Nimroge.
Ni Mlogi.
Ndio, Nimroge.
Unataka kuniambia kwamba ile nyimbo kuna moja ya mtu ambayo aidha ilimfikia ama na wewe kwenye mahusiano yalikukuta?
Ile nyimbo bwana, ama ile kazi kiukweli ilinijia tu kichwani kutokana kama nilivyokuambia, tunatengeneza kazi kutokana na uhalisia wa maisha yalivyo. Unajua kitu kama Nataka Nimroge ama kurogana kwenye mazingira zaidi ya mahusiano yamechukua nafasi kubwa kwenye hadhira yetu duniani sasa hivi. Siku hizi wanaume, wanawake, kina mama, kina baba wanahisi kwamba mtu wangu ili apate kutulia, mimi bwana natakiwa kuna kitu nikiongeze kwake yeye. Alafu kwamba kumroga ambapo nimechukulia mimi Sio tu kwamba labda uende kwa mganga ufanyaje, kuna kumroga mtu kwa aina nyingi sana. Kwa sababu kumroga mtu ni kumteka kiakili mtu bwana apate kukuelewa zaidi, ya kusikiliza zaidi, ya kufanyaje. Kwa hiyo tukatumia ile hadhira ama falsafa hii nataka nimroge ili watu wapate kile kitu, kwa sababu ndo maisha ambayo tuliokuwa nayo. Asilimia zaidi ya 70 watu wengi sasa hivi wanaroga kwenye mambo ya mahusiano hayo. Kwa hiyo ilinipa nguvu na ilinipa angalau sikutegemea mapokeo yale ya ile idea, lakini ikanifanya niandike ile kazi.
Kwenye hiyo nyimbo naamini ulivyoitoa,
Ndio.
kuna wasanii wengi wakubwa walitamani kuifanyia remix.
Sahihi. Ndio.
Kwa nini ulimchagua Mzee wa Ngenga?
Nimroge ile wakati nimetengeneza nikatoa na ndugu yangu Keinashi ile kazi, kuna sehemu ilikuwa inaelea elea, inakubalika zaidi, lakini ilikuwa kuna kitu bado ilikuwa inahitaji remix ya kuisogeza. Kwa hiyo nikaona, unajua kila msanii ana sehemu yake anayo play part. Unajua, kwa hiyo mtu wa kwanza kiukweli kufikiria alikuwa Isha. Siwezi nikawa muongo. Mtu wa kwanza alikuwa Isha, Sister Isha Mashauzi, na nilimtafuta. Nilimpigia simu nikamwambia dada, na nilienda mpaka Kinondoni kwake. Dada yake, bwana mimi nina kazi yangu 1 2 3, nahitaji tufanye remix hii. Akanambia mimi nimekubali, ila kuna ubizebize kidogo nao. Taonana sawa. Sasa hii kazi kila shughuli na kuta clip mzee wa Ngenga anaipenda sana kuipiga. Kila jambo, kila jambo nikaona kwa nini nisubiri huku, lakini huenda huku ikawa imeandikwa zaidi, ngoja nimtafute naye Ngenga niongee naye. Basi kweli nilipompigia yule bwana akanambia basi sawa, ngoja nitengeneze ratiba yangu, taingia studio mimi mwenyewe naipenda mno hii nyimbo na kila ninapoenda kwenye shughuli lazima niimbe. Kwa hiyo hii ndio moja ya sababu ya kufanya naye remix mzee wa Ngenga, kwa sababu hii kazi anaipenda yeye kwanza binafsi. Kwa hiyo ikawa rahisi zaidi kwake na sikutegemea.
Hapo umetuambia kwamba mtu wa kwanza ulimfikiria Jike la Chui.
Isha Mashauzi. Jike ya Simba.
Mwenyewe anajiita hivyo. Hebu tuambie kwa nini ulimfikiria yeye na si mwingine? Hebu tuambie utofauti wake ama kitu gani ambacho ulikiona kwake yeye.
Kwa jambo la kwanza, Sister Isha mimi namkubali sana. Kitoa tu nimemchagua yeye kwa sababu namkubali, ni mtu ambaye napenda sana sauti yake, napenda anavyoimba, na kwa akili yangu nilitegemea kwamba atafiti, kwa sababu Sister Isha ndo msanii ambaye kwa asilimia nyingi ya wanawake ukimweka kwenye mziki wa aina yoyote anaimba. Sababu nishamfuatilia baadhi ya kazi zake, ukienda huko anaimba, huko anaimba, huko anaimba. Kwa hiyo kwa mategemeo yangu kwake ilikuwa ni urahisi zaidi. Ndio maana ni mafikiri yangu zaidi ilikuwa kwake.
Sawa. Sasa wa mpenzi mtazamaji wa Ushashambe Uswahilini, hapo tumemjua Mahege kwa upande mmoja, lakini za ndani japo yeye mwenyewe amekataa kutuambia, na hapa lazima nimwanzie hapo kama mlivyotutuma. Ni mtu ambaye ni MC, mshereheshaji wa mashughuli, si ndio?
Ndio, mimi bwana nafanya kazi ya ushereheshaji ama uimbaji katika mashughuli mbalimbali, maholini, shughuli za ndoa, alkadhalika. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia nimetengeneza na bendi yangu ambayo tunapiga live katika maukumbi na masherehe mbalimbali. Na alhamdulillah nashukuru tushafanya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hii ni upande wangu wa pili na naufanya kwa ukubwa wake kama vile ambavyo nilivyojaliwa.
Je, kwa wewe ulivyoiona upande wa UMC ama ushereheshaji, kitu gani ambacho unaona kimelegalega wewe sasa unataka kuja kukitia chachu?
Wapo watu wengi wanafanya, lakini kwamba kila mtu ana ule ufanyaji wake. Mimi nina staili zangu ambazo naona nikifanya hivi inakuwa vile, kwa hiyo inakuwa urahisi zaidi kwa kufanya lile jambo. Unajua kuna watu wengine baadhi ya nyimbo fulani hawaimbi, kuna watu wengine hivi hawaimbi, hivi hawafanyi, hivi hawafanyi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nimeweka ule usahihi wa katikati. Ukija katika sherehe zangu mimi, kila mtu anapata kile anachostahili na anachokipenda. Huo ndio tofauti ambao nimeweka mimi, lakini kazi zinazofanya na baadhi ya watu ni zile zile ambavyo tunafanya. Nafikiri hivyo.
Kwenye uimbaji ulituambia baba ndio amekwambia kwamba inaweza na ameweza kukufikisha hapa ambapo ulipofika.
Ndio.
Kwenye swala zima la ushereheshaji, nani ambaye alikwambia pia huku unaweza?
Huku kiukweli mara ya kwanza kabisa napafanya huku nilianza na ndugu yangu Kenakshi. Yule ndiye ambaye alikuwa Ananikubali zaidi, unajua. Ananikubali kwamba Mahege anafanya kitu fulani. Kwa hiyo mara kwanza mimi nilikuwa siamini amini. Kwa hiyo baadhi ya majambo tunayafanya mpaka pale ambapo nilipoamua kuchukua jambo langu mimi mwenyewe na nikaona naweza. Basi kwa hiyo nikawa naweza kusimama mwenyewe na nikaifanya kazi, basi majambo yanaenda.
Changamoto upande wa ushereheshaji ni upi?
Changamoto, unajua shughuli zinatofautiana. Shughuli zinatofautiana. Kwa hiyo unaweza, unajua sio kila mtu ambaye anaweza kupenda vitu live, eh? Kuna wengine wanapenda hivi, kuna wengine wanapenda hivi. Kwa hiyo changamoto niliyoigundua sio wote ambao wanaweza kaja shughulini wanapenda hivi live. Kuna wengine wanapenda music ya kawaida. Kwa hiyo ina maana katika package yangu ile nimeiweka hiyo, ukinichukua mimi unapata burudani zote mbili. Kwa hiyo moja ya changamoto ilikuwa inanisumbua, nilikuwa naenda katika kazi bila DJ, unajua. Naenda tu mimi kama mimi nampiga vinanda na waimbaji wangu. Kwa hiyo baadaye nilichokuja kugundua changamoto kubwa, watu wanapenda vitu vyote. Basi ikabidi nimtafute DJ, nitafute music mzuri. Kwa hiyo ina maana watu wapate burudani zote. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni hizo, lakini nimeweza kuzitatua. Nashukuru.
Pia la mwisho natamani kufahamu kupitia vyote viwili, uimbaji pamoja na ushereheshaji, mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia hivyo vitu?
Ndio. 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 Na ushereheshaji. Ndio. Jambo la kwanza nashukuru kwenye sanaa yangu ya uimbaji, kiukweli mafanikio nimeyapata mengi licha ya kujulikana kwanza, hilo la kwanza, lakini mafanikio ya kipesa nimeyapata, nashukuru na naendelea kuyapata na inaenda taratibu taratibu kwa ukubwa wake. Lakini uimbaji wangu ndio umenifanya nije kuwa mshereheshaji. Baadhi ya watu walikuwa wanazipenda nyimbo zangu, lakini wanataka kuniona live. Kwa ndo nikatengeneza ule ushereheshaji. Kwa hiyo watu mashabiki zangu sasa wale wakinihitaji, mtu akiandaa jambo lake naenda. Kwa hiyo kwenda kwangu tunakaa chini tunakubaliana pesa fulani nahitaji, basi ananipa. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo nayapata huko. Ukubwa na kukua kwenye kisanaa pia ni moja ya mafanikio ambayo nayapata, na kuwa kisanaa, lakini na riziki Mwenyezi Mungu alhamdulillah ananipatia.
Sawa, sasa mimi nataka nikupe challenge.
Ndio.
Na hii tunasemaga ni sehemu ambayo challenge hii inaweza ikakujenga ama ikakubomoa. Nitajie ma MC watatu kwako wewe bora. Unasema hii ni top 3 yangu kwako wewe.
Kwenye uimbaji hivi, maholini hivi, ushereheshaji hivi kama mimi.
Uwe ushereheshaji. Yes.
Kwangu mimi wa kwanza ambaye kiukweli namkubali wa kwanza Mzee wa Ngenga. Kwanza Mzee wa Ngenga. Mtu wa pili bwana ambaye namkubali kwenye hizi kazi mimi mwenyewe. Watatu ndugu yangu Kenakshi. Ni watu ambao nimefanya nao kazi ama nafanya nao kazi na nawaona performance yao na nawaona kwenye majambo yao. Unajua uzuri wa watu nawaona live hivi kwenye majambo yao, wanafanya kazi kwa ukubwa mzuri sana. Kwa hiyo ni watu ambao nawakubali kweli sana sana, si muongo katika hilo, kwa sababu moja ya kitu watu wengi hawajui, siri ya wewe kufanikiwa katika kazi unayoifanya, kwanza mkubali anayefanya kama wewe.
Kweli.
Watu wengi hawakubaliani, unajua, basi huwezi kukua, kwa sababu mimi ningekuwa sikubaliani labda na Nakshi ama na Mzee wa Ngenga, basi kuna sehemu huenda nisingevuka. Unaona, kumbe kupitia wao kuna sehemu nyingi nimevuka, sio muongo bana. Kupitia wao nimevuka sehemu nyingi mpaka kwenye majambo makubwa na kutwa. Kwa ni jambo la kushukuru. Ni kweli na wakubali ndio hao.
Haya, challenge ya pili tena. Umesema kwamba mtu wa kwanza ulimfikiria ni kipenzi Aisha.
Ndio. Isha Mashauzi.
Si ndio Mashauzi.
Ndio sahihi.
Nyimbo zake naomba unichagulie moja. Sawa, nakwambia sasa. Hapa umewekewa Tugawane Ustaarabu.
Ndio.
Alafu pembeni umewekewa Ilizi Sio Mzigo. Unaenda na ipi?
Ilizi imeandikwa sana.
Kweli.
Kaandika mno, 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 mno. Kaandika na kaimba. Kaimba sana. Naikubali kwa kweli.
Huku Mama Nipe Radhi, alafu huku unawekewa tena ile nyimbo nyingine ya mama, Thamani ya Mama, unaenda na ipi?
Mama Nipe Radhi. Mama Nipe Radhi imeandikwa na ameimba sana. Naikubali. Kwa mimi lakini naikubali.
Kwa wapiga vinanda, najua kocha huko utakuwa unawafuatilia.
Ndio. Ndio.
Hapo unawekewa Mtoto wa Ilala Thabiti Abduli, alafu huku unawekewa mtu wa kuitwa Shebi Kinanda.
Hapo naenda na Shebi.
Unakuja tena kwenye swala la uimbaji huku na mimi namuitaga bibi Mwanahawa Ali.
Ndio.
Alafu pembeni unawekewa Mwanaidi Suleimani.
Mwanaidi. Mtu hatari huyo. Mtu hatari huyo.
Kweli?
Serious nakwambia.
Hapa nakuwekea mzee wa Ngenga. Hapa nakuwekea Nakshi.
Ngenga. Ngenga, Ngenga. Ngenga, mwalimu yule.
Mwalimu.
Mwalimu, sahihi kabisa mwalimu.
Nakuwekea mzee wa Ngenga, nakuwekea Kivulande.
Ngenga. Ngenga, sipepesi macho.
Kweli?
Sahihi kabisa.
Basi, naomba nikupe nafasi sasa kwa ajili ya kutuimbia walau kidogo nyimbo ya taifa. Tunaita nyimbo ya taifa kwa sababu popote ukipita lazima utasema huyu ni
Mahege. Ndio. Nataka nimroge, nataka nimroge, nataka nimroge, ashindwe yeye la kusema. Nataka nimroge, nataka nimroge, nataka nimroge, mahaba yawe nyanga nyanga. Hodi hodi, nimetumwa na mganga.
We.
Nipe sindano tatu na kipande cha sanda. Nataka nimroge awe kama zezeta, hata kwenye jua kali awe anavaa sweta, hata nikimkera awe anacheka cheka. Mimi ndiye polisi, yeye ndo wangu mateka. Oh, nataka nimroge, nataka nimroge, nataka nimroge, mahaba yawe nyanga nyanga. Hiyo ni wimbo wa taifa, lakini kuna nyimbo ya taifa nyingine inakuja.
We.
Hiyo inakuja inshallah, nayo itasumbua kwa uwezo wa Mungu, itasumbua sana.
Tunaomba utualike kabla hujaitoa, utualike Ushashambe tuje kuisikia.
Nitawaalika na nitaitambulisha kwenu inshallah. Hamna taabu.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Basi huyo bwana alikuwa ni Mahege kama ulivyomsikia, lakini nyimbo yake pendwa ama nyimbo ambayo ndo inatembea inaitwa Nataka Nimroge. Mimi ni nani na mimi niseme nini? Ni wakati na mimi niseme kwamba natakiwa nimroge producer wa kipindi ili azidi kuleta manufaa na mambo ya Uswahili zaidi. Naitwa MC Babu, ukipenda niite Balozi kutokea Ushashambe.